Bless Films.
Aye, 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 oh, eh.
Famonga,
Niambie mpenzi wangu.
nilichokuitia hapa, nahitaji msaada wako.
Niambie. Najua kitu chako ndio cha kwangu mimi. Niambie tu, usiogope wala.
Unajua Jumamosi kuna shughuli, na ile shughuli inanihusu sana mimi hapa, na ndio maana nikaalikwa. Sasa sio vizuri, na tena tumeambiwa tunakata vijora, sio vizuri nikakosa sare, sio vizuri nikakosa zawadi. Na msaada wangu ni wewe, ndio maana nimekuita hapa nikwambie.
Ah. Na hiyo shughuli ni lini?
Kama na mawazo, nimekwambia shughuli Jumamosi.
Aha. Jumamosi. Basi limeisha, usiwe na wasi kabisa. Yaani usiwe na shaka kabisa kuhusu mimi. Maana si unajua jinsi gani nakupenda. Kwa hizo hizi siku mbili hizi tutajaribu kupambana. Umeona? Nitakupatia hela yote. Kwa sababu unajua siwezi kukuangusha kwenye hela. Yaani siwezi kukuangusha kabisa.
Nakuaminia.
Umeona? Kwa hiyo siku mbili hiyo hela yote nitakupatia yote kabisa, nitakumalizia. Hiyo hela nitakupa, hivyo vijora utakata. Umeona? Kila kitu utapata. Na naamini hiyo siku wewe ndio utakuwa mwanamke namba moja ambao pale kila kitu utakipata. Unajua jinsi gani nakupenda mimi.
Nafurahi kusikia hivyo.
Umeona? Mimi nakupenda sana, yani ndio maana mimi nakupenda sana.
Na mimi ndio maana naona tumaini langu liko kwako.
Umeona?
Lazima hapa nimtafute tu famu, si hivyo.
Yeah, of course, of course. Kwa sababu mimi ndo mwenyewe, mimi ndo mwenye mali yangu, mimi ndo mwenye mji pale. Alafu unaniangusha. Sababu vipi mwanangu? Championi? Basi ngoja niachane naye. Sijui amenuna nini. Mpenzi wangu.
Mimi naona kisharibika. Tuongee mengine baadaye.
Sharibika wakati tulikuwa tunaongea vizuri hapa. Sio basi jadili basi.
Sasa malkia wangu ujue. Kwanza ngoja. Hivi sasa mbona hata siku moja? Kwani wewe umesema mama yako ataondoka juma ngapi? Jumamosi. Wewe sema Jumamosi hajaondoka.
Mm.
Au tena mpaka uongope useme naenda kwa rafiki yako kuna msiba.
Unajua unanifundisha tabia mbaya wewe.
Sasa sema kuna msiba kwa rafiki yako. Eh?
Yaani unanifundisha mimi nikaongope nyumbani kweli?
Sasa utafanya.
Eh, sio vizuri.
Shida nini? Muda mrefu Maila unanisubirisha. Subiri, subiri, subiri. Kumbe upo na huyu mpuzi. Alafu wewe dozi. Mimi nilijua tu lazima uje ulete umbea hii mradi uniharibie. Kwa hiyo umelizika kuwa naye, si ndio? Maila.
Wewe, hebu naomba unisikilize. Usitaki kuniharibia siku. Huyu sio mpuuzi. Huyu ndo mume wangu mtarajiwa. Sijui unanielewa?
Eh.
Halafu kitu kingine, hivi wewe kusoma hujui hata picha uone? Akufukuzaye hakwambii toka baba. Jiongeze. Upo?
Maila.
Mimi naweza kuwa na wewe?
Usiwe Maila. Kwa nini unakuwa na upofu wa mapenzi wewe? Eh? Alafu wewe mpuzi. Wewe kenge. Wewe mbwa. Wewe sinichi wa mtaani. Unapenda sana kufuatilia maisha yangu. Sasa sikiliza. Si umeamua kuniharibia kwa huyu Maila? Nitakuonyesha mimi ni nani.
Kwani wewe Kinazi wewe unajichukuliaje?
Lazima nikuharibie. Zamu yako itafika. Maila, kwa nini unakuwa na upofu wa mapenzi rafiki yangu? Eh? Huyu atakusaidia nini wewe? Kwa nini usiwe na mtu kama mimi ambaye najua nitakuthamini kwa kila kitu? Eh? Eh?
Kwa unaniweza ama nini?
Unajua wewe mtoto wa kiume alafu unakuwa mbea mbea, unajua haipendezi. Yaani wewe uniambii chochote. Yaani unitishi kwa lolote. Kiuchawi kinini, wewe unitishi. Mimi nakupanga mwanangu. Na hapa ndo umelikoroga. Yaani hapa umelikanyaga kwa huyu mtoto. Aka Mungu nakwambia, mimi sikuache wewe salama.
Eh?
Sitokuacha salama.
Eti eh?
Ya. Na hapa kwa sababu tu upo na udemu.
Basi sawa.
Huyu ndo kipenzi changu mimi. Sitokufanyia chochote hapa, ila tutakutana mtaani.
Eh?
Umechanganyikiwa eh?
Kwa hiyo Kinazi mwanangu unajiamini kabisa.
Na wewe unaniona mimi nimevurugwa. Nimevurugwa kwa ajili yako.
Hebu achana naye bwana.
Na tutaona wewe.
Nenda bwana wewe, usitake kutuharibia siku hapa.
Fresh tu baridi. Haina noma. Wewe Dozi tutakutana kule.
Kinazi ujue chunga maneno yako.
Achana mimi bwana.
Watu wengine sijui hata wakoje jamani.
Wanangu,
Mm.
ujueni na matatizo.
Mm.
Na matatizo bila nyinyi mimi si lolote, si chochote.
Wewe tuambie, si ndo nao, tuambie tatizo lako, tatizo letu.
Eh, kabisa.
Sawa. Tatizo langu lipo hivi.
Mm.
Mimi Dozi rafiki yangu kipenzi.
Mwanetu.
Nadhani mwanetu wote yani.
Hilo tunajua, hilo tunajua.
Sema mwanetu.
Umeona bwana?
Ndio.
Lakini Dozi imefikia stage mimi kanikosea.
Ndio. Ndio.
Na hicho kitu mimi siwezi kukubaliana nacho.
Ndio.
Kuna msichana huyu nani huyu Maila huyu.
Hela hapo chini hapo.
Yule piskali yule.
Ndio tunampata.
Mwanangu mimi yule nitaka kumuoa.
Ah?
Amini hivyo.
Eh.
Kile chombo, kile chombo.
Sasa nilijaribu kumshirikisha Dozi rafiki yangu, nikajua yeye kama rafiki yangu atanibeba kinamna fulani ama nyingine, umeona?
Ndio. Ndio. Mm.
Lakini imefikia stage ameenda kwa Maila kuniharibia kila kitu.
Ah, usiniambie.
Mpaka leo hii Maila siku hizi mimi hanitaki tena.
Mm.
Ni kitu ambacho mimi kimeniuma ndani ya moyo wangu.
Ndio. Ndio.
Hapo lazima. Hiyo lazima kuume.
Sasa maamuzi niliyochukua sasa, mimi nilienda kwa wale washikaji wangu wa kule chini, nikawahadithia jinsi ilivyo, nikaomba msaada kwao.
Ndio. Mm. Ndio. Mm.
Nikawaambiaje, wanangu, mimi si mwanenu?
Mm.
Ndio. Mimi nataka yule Dozi tumpoteze. Tumpoteze, yani asionekane kabisa katika hii dunia. Kwa nini? Kaniharibia mimi kwa shemeji yenu.
Dozi huyu huyu? Ah, acha mambo yako Dozi utampotezaje sasa? Yule mimi mwanangu.
Oya.
Umeelewa? Yule mimi ni mwanangu. Alafu mimi mwanangu wa faida kabisa mwanangu. Unajua mimi na Dozi nimetoka na wapi?
Sasa mwanangu, sikiliza, usipaniki basi babu.
Sikia mwanangu bro, yule mimi ni mwanangu.
Hi?
Hivi nakwambia mwanangu ni mimi Dozi mwanangu. Sio umeelewa? Dozi nimetoka naye mbali. Alafu kama unataka ubaya mimi ndo nilianzisha kwako wewe. Dozi hawezi na ili habari mimi namfikishia Dozi.
Hi?
Sio umeelewa? Uwezo kumpoteza Dozi, alafu mimi naona.
Kwa mwanangu, mimi unanikataa au sio babu?
Oya babu, ongea vitu vingine sio kwa Dozi. Dozi mimi mwanangu. Umeelewa? Tumetoka mbali. Sio umeelewa? Huwezi kusema hivyo. Umpoteze Dozi. Oya, mimi sifanyi mambo hayo mwanangu, fanya mwenyewe bwana. Mimi Dozi mwanangu, siwezi kumkataa. Wewe vipi mwanangu wewe?
Oya, oya.
Achana mimi bwana boya wewe.
Domie. Domi. Domi.
Achana mimi bwana wewe.
Domi. Ah, acha habari zako bana wewe.
Unamwambia Dozi wewe?
Hi?
Unamwambia Dozi? Dozi mimi mwanangu faida. Wewe unajua nimetoka na wapi? Wewe.
Oya.
Ndio mwanangu.
Sema mwanangu nimeyakanyaga.
Umeakanyaga tena, umeakanyaga pabaya mwanangu. Yaani hapo pabaya, umeelewa? Ulipokanyaga wewe pabaya zaidi. Hiyo hakuna mtu ambaye atakuwa na msaada na wewe. Umeelewa? Kwa sababu wewe huwezi kudhamiria kumuua Dozi. Umeelewa? Wewe unajua kabisa sisi wenyewe sisi wasanii Dozi ndo ametusaidia. Umeelewa? Ukizingatia watu wote mtaani hapo, wote ambao unawajua wewe sasa hivi ni watu maarufu, Dozi mwenyewe ndo ametusaidia. Umeelewa? Alafu leo from nowhere unasema sisi tunataka kumuua Dozi, unataka kumuua Dozi eti kisa mwanamke. Do, inaingia akilini. Yaani hakuna mtu ambaye atakusupport hapa mtaani, kila mtu kama uko chini walikukataa na sisi pia tunakukataa, umeelewa? Hiyo sasa hivi utakuwa unaishi kivyako, kwa sababu hata sisi tukisema tukusaidie wewe, wewe ipo siku sisi wenyewe utatugeuka, utatuua, umeelewa?
Oya, sikiliza basi, usiongee sana. Tuacha.
Mani, hapo hakuna cha kukusikiliza, umeelewa? Hapo hakuna cha kukusikiliza kwa sababu wewe ushakuwa mbaya kwetu, wewe kijue kizima ushakuwa mbaya mani, umeelewa?
Ah.
Mimi nakuchana, umeelewa? Mimi nakuchana ukweli. Yaani hicho kitu hakuna mtu ambaye atapenda, umeelewa?
Sasa
Hata mwenyewe akifikishiwa, mimi mwenyewe nitakuwa mtu wa kwanza kumchana. Umeelewa?
sikiliza basi. Kwani mimi si nimeongea tu mwanangu, kwani nimefanya vitendo?
Umeongea wewe, umezamilia mpaka unakuja kutuambia sisi umeenda sehemu mbili tatu. Wewe umezamilia tayari, umeona? Wewe umezamilia hicho kitendo kukifanya. Kwa hiyo sisi hatuwezi kukubaliana na hicho kitu. Mimi mwenyewe ndo nakukataa kabisa. Sababu wewe sio mshikaji wangu mzuri. Kwa sababu leo ukimuua yeye, mimi nikikusaidia, kesho wewe utakuja kuniua mimi. Umeelewa? Nikikukosea kidogo tu utafikia kwenye kuniua. Kwa hiyo mimi hapo mimi sikusaidii kabisa mwanangu. Yaani sikusaidii hata kidogo, hata chembe mimi sikusaidii.
Kwani kuna shida gani mwanangu? Mbona makelele mengi?
Leo mwanangu majanga tu. Majanga maskani yametokea huko. Kinazi kaja kawaka vibaya mno.
Kuna nini?
Kinazi kaja kawaka.
Kuna nini?
Anasema yule demu yule nani yule? Maila Sumaila yule chini.
Eh.
Kasema wanatoka naye. Umeelewa?
Asama ile demu wake.
Yeye kasema yeye demu wake kaanza yeye, hapo unamfuatilia vibaya mno. Anakuangalia tu mwanangu. Oya mchizi kawaka, ila mimi nikasema sikubali.
Ngoja.
Kwa nini unamfuatafuata? Si umeelewa dozi? Kaja pale kawaka vibaya mno. Anasema wewe kwanza sasa hivi yule demu usifurahi usimfuatilie. Yaani wewe umeingilia. Si umeelewa? Ndio kaja maskani akasema wa tukichafue. Mimi nikawa tumchafue nani? Tumchafue Dozi. Mimi nimepinga, nikasema hapa Dozi mimi ni mwanangu nimetoka naye mbali. Ila yeye akamwambia washikaji bondeni wale kina nani wale?
Wakina Gejo.
Kina Gejo wanasema wakaribie. Ndio nilikuwa nakutafuta kichizi mwanangu, bwana nilivyokuona hapa.
Ngoja. Kwa hiyo yeye katuma kina Gejo.
Kina Gejo akufanyia ni muda wote manake. Muda wote ukitembea tujiangalie mwanangu. Kwa nini ufanye hivyo mwanangu?
Ngoja. Kwa hiyo Kinazi ndo kaamua.
Ah, wewe akakuchafua. Babu kakuchafua.
Yaani ngoja.
Hii.
Hivi kwanza Kinazi anajua kama mimi ni mshamba?
Maana kufahamu kaka.
Yaani ashakwambia kwamba hii jina la Dozi imetoka toka vipi? Na kwa nini naitwa Dozi? Kaka mimi ni mshamba tena, mimi ni mshamba kitambo, way back huko mimi ni mshamba.
Mimi nakujua kaka.
Yaani kama swala la ushamba mimi mshamba.
Kabisa.
Sasa kilichokuwepo mimi nataka nionyeshe ushamba. Alafu mimi nataka nimuonyeshe kwa nini imeitwa Dozi. Yes anataka ushamba.
Ndio.
Yes anataka ushamba.
Yeye kataka shari ufanye nini?
Yes kataka watu. Sina haja ya mtu.
Lazima nije kuambia mwanangu.
Yote namaliza baba.
Oya, kichafue. Kichafue.
Nisikilize. Yes kataka hayo.
Ndio.
Sikaambia mpaka watu. Mimi simwingilii mtu babu yoyote.
Oya, mguu unaona? Nimemwacha maskani. Ndio anaanza kumuongea na mshikaji nani yule?
Sasa mimi simfuati wala simfanyaje. Ninachotaka kufanya mimi niachie mimi mwenyewe.
Maskani kachafua, yaani maskani kachafua mwanangu.
Niachie mimi babu, niachie mimi.
Kweli mwanangu, kweli.
Niachie mimi.
Oya, oya.
Ha? Umenisahau?
Kichafue mwanangu.
Ah, umenisahau.
Ah, sikusahau baba. Na sikupingi, oya.
Umenisahau. Nisikilize. Kwa sababu kaamua, kahitaji, kataka, anataka kumuonyesha Dozi nani?
Ndio. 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 Nani?
Si ndio?
Ndio.
Wauni wamekataa. Umemkatalia.
Ndio.
Mimi sasa namuonyesha. Dozi mwenyewe sasa ndo huyu.
Oya, mkalishe mwanangu. Mimi nakukubali. Nikasema hili jambo mimi sikubali. Lazima nikuletee.
Dua mwanangu.
Oya.
Baridi. Mimi nitakucheki.
Hiyo fresh. Haina shida mwanangu.
Mimi nitakucheki mwanangu.
Haina shida mwanangu.
Poa.
Poa.
Ah.
Hii ni ndoto yangu. Aye, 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 oh, eh. Ni ndoto yangu kuwa msanii, niwe kioo cha jamii, nitoe nyimbo moja mjini isumbue. Sitaki mabodigadi, nataka niwe mwenyewe. Ndoto yangu ikitimia.